Bwana, tunajitoa mbele zako. Ninanyamazisha kila sauti, ninanyamazisha every distraction ya kwamba Bwana inayoweza kuja tusisikie neno lako. Tunafungua mioyo yetu tusikie, tunakuwa makini tusikie neno lako katika jina la Yesu. Mungu wetu, ni asante kwa mtumishi wako Elder Muraguri anapokuja kutuletea neno lako. Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako, unene pamoja nasi, tuzungumzie Bwana. Asante kwa ujumbe ambao umempatia kwa ajili ya kanisa. Bwana, tunakugojea wewe, zungumza nasi sikia leo. Asante Roho wa Bwana kwa sababu unatamalaki. Tunenee Jehova katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na hata na kuamini, sote tuseme amen. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha Elder Muraguri atuletee neno la Bwana. Let us celebrate the Lord. Tumshangilie Bwana katika jina la Yesu. In Jesus name. Karibu sana Elder katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Amen. Mnamo siku ya leo na salimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Ni siku nyingine njema na ya ajabu. Wacha niseme niko na amani na furaha ya Kristo Bwana. Ameniokoa, amenihifadhi, amenidumisha. Zaidi ya yote amenibariki. Niko na haki ya kumtukuza, kumuhimidi na hata kumwabudu, kwa sababu sikusurutishwa, bali najihisi nastahili kuwa nikitenda haya kwa sababu ya wokovu ambapo ameweka ndani yangu. Bwana asifiwe. Wapendwa, mnamo siku ya leo ni siku ya ajabu. Ni siku ambaye mchungaji asubuhi akatunenea mambo ya kueneza Injili na kulifikisha kwa watu wote, na pia hata nasi kama wanafaraja tukasema tutashikiana na hilo jambo, tuieneze Injili ya leo. Twaisikia hapa kanisani mwetu na pia twaisikia nje na wengine ambao tupo pamoja na wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo twafikia wengi pamoja nao katika wimbo yako ya leo, wanakwaya inafikia wengi, kwa hivyo inahubiria wengine. Siku ya leo katika mwendo wa saa 1:30 tutakuwa hakika nani viongozi wetu wa mitambo, dada yetu na ndugu yetu Paul watakuwa wakituelekeza moja kwa moja katika runinga ya Faraja kama kanisa la Mwariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki na atendee mema mnamo siku ya leo, kwa sababu wakati na majira ni wake Bwana. Ni vyema kuelekea pamoja na wakati na majira. Kuna wakati ambapo Mungu wetu ametuelekeza katika hali, na ni vyema hata kusikia yale yanayotendeka katika ulimwengu huu na Kenya hii yetu na taifa letu kwa jumla. Yale maneno inayotendeka, inayosemwa katika maruninga na hata katika magazetini ya mambo inayotekelezwa kila siku, ni vyema sana kuyazingatia na kuifuatilia. Ni kwa nini inayotendeka, ni kwa nini inayofanyika. Inafanyika Mungu akiyajua, Mungu akiyaona na zaidi akiyashuhudia. Bwana atukuzwe. Na yengine twaifanya kinyume na vile mapenzi ya Mungu ingestahili. Kwa hivyo mnamo siku ya leo nataka kuleta ujumbe ulioko ni Merchant of Desire, ama injili ambapo ni ya duni na ambaro ni ile haistahili, inayoelekea hali ya kuwa ni injili ya prosperity, lakini sio prosperity halisi, kwa sababu utajiri wa Mungu hauna uchungu. Utajiri wa Mungu ni kitu ya kufurahiwa. Na injili ambayo tumeelezewa na tumeelekezwa na mchungaji ni injili ya kufikishia watu ujumbe wake Mungu. Ni injili ya kuwafikishia wokovu na ukombozi, bali sio amani. Mali ni kuamrishwa, tuliamrishwa tutoe, na amri naye lazima utii.
Uwe mtiifu, ndiposa naye utiifu wako utende kazi. Mnamo siku hii nataka kunena juu ya mtu mmoja aitwaye Simeoni. Nao twaipata maandiko katika waraka wa Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 9, kuendelea kidogo tu tuone jinsi Simeoni alivyokuwa na jinsi nasi tulivyo na jinsi tunavyoitekeleza wajibu wa Injili. Matendo ya Mitume. Na kwa sababu ya wageni, mimi naitwa John Muraguri na mimi ni mmoja wa viongozi na elders wa kanisa hili la Mwariki. Kwa hivyo tunapopatana nawe, hakika niite kwa hiyo jina. Na siku kama ya leo mimi hukuletangia neno kwa faraja inao kipindi inayoitwa uzima wa kiroho na nidhamu, kwa sababu Injili inataka watu walio na nidhamu. Injili inataka watu walio na discipline, na ndiposa waitekeleze. Kwa hivyo kwa watazamaji wanaotutazama mnamo siku ya leo kwa Faraja TV na wote ambapo wametuzunguka wakiwa mashahidi wetu, siku ya leo twaisikia neno la mtumishi wa Mungu, na ni mtu anayeitwa jina lake Simeoni. Na Simeoni ni mtu ambaye alikuwa ni mchawi, hakuwa mwinjilisti, hakukuwa apostle, hakukuwa elder wa kanisa, hakukuwa deacon, alikuwa mchawi. Hebu ambia mwenzako, huu tunayenenea tunanena juu ya mchawi. Sio mwambie tunanena juu ya mchawi leo. Mchawi. Mstari wake wa 9 inasema hivi: na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Bwana asifiwe. Hii mtu aitwaye Simeoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Mwanzo alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, na sio uchawi tu, alikuwa akiwashangaza, alikuwa anawastua wengi, alikuwa anawashangaza wengi watu wa taifa la Samaria, na walikuwa wanalishangaa mshangao kiasi ya kwamba walikuwa wakisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa, na watu wakubwa huhofiwa, huogopewa. Kwa hivyo alikuwa anasema yeye ni mtu mkubwa na mambo anayotenda ni makubwa kwa uchawi yake. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Katika hali ya drama zake, sarakasi za uchawi wake, walikuwa wanazitazama, wanaona, kwa sababu alikuwa anatenda mambo makuu. Hii mambo inatokana na yule Mungu mkuu. Kwa hivyo alikuwa anamuhofia, wanamuogopa, yeye ni mtu atokaye kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kukuambiaje, hata wachawi usipokuwa katika roho Usipokuwa umekomaa katika neno, wanaweza kushangaza hata naye uone kama hao ndio. Hey, Wasamaria walikuwa wamemuona akiwa mtu mkubwa. Wasamaria walikuwa wamemuona akiwa mtu ambaye ametoka kwa Mungu mkuu kwa matendo yake, lakini sivyo. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Kwa hivyo alikuwa anatamani kumsikiza siku baada ya siku, kwa sababu walimshangaa sana kwa muda mwingi. They took a lot of their time listening to him. They spent a long time wastage wakiwa wanamsikiza kwa sababu ya kumshangaza. Kama ilivyo mpaka wa leo, kuna wengine wamepotelea kanisani, hata wale walipelekwa Shakahola walikuwa wamekaa huko kanisani mule kwa muda mrefu, na wengine wakitamani ni Mungu tu anayemfuata, wakitamani tu wanangojea na wokovu wao, wanangojea uzima, bali mbele zao zi uzima, bali ni Shakahola ilikuwa na wangojea. Hata wa leo kuna wengine hupoteza wakati mwingi sana, kwa sababu mambo inayotendwa na hawa watu ni mambo inayotendeka na inaonekana inawashangaza. Usije ukashangazwa na mambo inayotendwa ya kiuchawi, bali isikize sauti ya Mungu, isikize sauti ya Bwana. Walikuwa amewashangaza kwa muda mwingi kwa uchawi wake, lakini walipomwamini Filipo, hebu angalia hapa, mstari wa 12, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme. Filipo alikuja akahubiri habari njema za ufalme. Walipomsikiliza Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Wakaliamini Filipo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Wale walikuwa wanashangazwa na Simioni mganga mchawi, wakahubiriwa sasa, neno likawapata, neno wakaidaka, wakaipokea, ikawa yao, wao wakaliamini, wakabatizwa wanaume na wanawake. Bwana asifiwe. Baada ya kubatizwa, je, kukawaje? Na yeye Simioni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Angalia mchawi, mganga, hata naye aliyokuwa akishangaza wengine wote akashangazwa sasa na Filipo. Injili ya Filipo ikamshangaza, maneno ikachukua mwelekeo mwingine, mwendo ikabadilika. Mchawi mganga hata naye akabatizwa, akaliamini, akashikamana na Filipo. Bwana asifiwe. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Si miujiza kama ile yake ya kiuganga, si miujiza kama ile yake ya kiuchawi, bali ni miujiza inayotendeka bila kuweka kurusha mbegu mbugu gotire mbugu igoikio.
Ni neno tu Filipo analolisema katika jina la Yesu litendeke, linatendeka. Ikawa sasa uweza umemweza hata naye akaona ni heri ashikamane naye, kwa sababu aliziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawaja washukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Mitume hawa sasa waliokuwa Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakasikia neno hili ni jema sana, walipelekee Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Je, ni wengi wamebatizwa bali hawajapokea Roho Mtakatifu? Bali kwa wakati huu wamewekelewa mikono na Roho Mtakatifu amewashukia, wamempokea. Baada ya kumpokea, je, ikawaje? Wakanena kwa ndimi, wakaanza kuwa ni watu kweli wanajihisi wako na nguvu jipya, sio kama pale awali, sio kama wakati ule walikuwa wanamsikiza mganga. Kuna utofauti mwingi. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema. Mganga mchawi ameshangaa, watu wanawekelewa mikono, wanajawa na Roho Mtakatifu. Alipoona jinsi wanavyojawa na Roho Mtakatifu juu ya kuwekelewa mikono na mitume, akashangaa sana, kwa sababu uchawi wake imekoseshwa nguvu, uganga wake umekoseshwa maana, imeshushwa, imefanywa nduni, haitafua ndafu tena. Mambo yake karas, mambo yake kwisha, mambo yake imeisha, kwa sababu nguvu ingine jipya iliyo na uwezo na mamlaka kuliko yale yake imetawala. Bwana asifiwe. Hata naye alipoona hivyo na kuona jinsi ambayo imetendeka, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Hebu sikiza. Akaona kumeharibika, kumedhoka mara moja, na atakoseshwa soko. Uganga wake na uchawi wake, wateja wake wote wamebatizwa na wamejazwa na Roho Mtakatifu, na ile mbinu imetumika hawa watu wajazwe na Roho Mtakatifu, hajui. Akaona ni heri awape fedha naye wamwezeshe Akiwekelea wateja wake mikono, wao na wao watakuwa wakijawa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hebu nikuelezee, kuna jambo hapa nataka upate vyema. Nipeni na mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Yeye anataka kupeana fedha ili apewe uweza huu, ili kila mtu atakayemwekelea mikono yake ajawe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sio asifishe Mungu, sio amtukuzishe Mungu, sio Mungu aleteo sifa na utukufu, bali ili kila mmoja atakayemwekelea mikono yake ajawe na Roho Mtakatifu, ili aonekane, ili atambulikane, hata ile ilitendwa na watu wa Mungu Filipo ni bure, yeye hutenda. Bwana asifiwe. Ni kazi ya Mungu anataka kukosesha amani. Ni kazi ya Mungu anataka kuikosesha, isifue ndafu iwe, kuifanya iwe duni. Bwana atukuzwe. Lakini kuna watu wa Mungu. Mstari wa 20, ameomba apewe ruhusa, kila mtu atakayemwekelea mikono ajawe na Roho Mtakatifu. Lakini Petro, sikia hili, lakini Petro akamwambia, fedha yako. Si usikie hii vyema, ni Petro anaongea. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe. Wacha niwape fedha, nanyi munipe uwezo huu, ili kila mtu nitakayewekelea mikono yangu ajawe na Roho Mtakatifu. Petro kusikia hilo neno ati ya kwamba uweza huu ataubadilisha na fedha, uweza huu wa Roho Mtakatifu ataubadilisha na fedha ya mganga, ya mchawi. Akamwambia, sikia, sikiliza na unisikiza sawa sawa, fungua masikio yako kama ya mbawa, hebu ifungue sawa. Wewe fedha yako na wewe mwenyewe mpotelee mbali, potelea mbali pamoja naye, potelea mbali pamoja naye. Bwana asifiwe. Amen. Kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Fedha yako nawe potelea mbali, kwa kuwa unadhania karama ya Mungu hupatikana kwa mali. Haipatikani kwa mali, haipatikani kwa mali. Hiyo mali unadhania unatoa yote ni mbali ya Mungu, ni yake mwenyewe, na huwezi kumfanya duni kwa mali yake. Wewe ndio duni. Potelea mbali pamoja naye, potelea mbali pamoja naye. Kuna mambo mawili nataka kuelezea. Mganga alikuwa na stareheka sana, alikuwa na sifa sana, alikuwa anaheshimika sana katika mji wa Samaria. Kitambo Filipo afike mahala pale, lakini Filipo alipofika na akaeneza Injili na watu wakaliamini, wakabatizwa, wakasadiki Yesu ni Bwana, mambo ikabadilika, mwisho wake ukafika hapo. Nataka kuambia nini?
Wakati mtu halisi wa Mungu anapofika, watu bandia hutoweka. When the true pastors came in, fake pastors perish. Bwana atukuzwe. Sijui kama tuwapatana vyema. Samaria haikuwa inajua mwingine, mji wote haikuwa unaamini mtu mwingine, lakini wakati mtu wa Mungu alipodhihirishwa na Mungu na akaja kuthibitishwa, mtu badia aliyokuwa naaminika ako na uweza wa Mungu mkuu na ni abadia, mwisho wake ukaonekana. Bwana asifiwe. Kinachohitajika ni ukweli wa mtu wa Mungu atakapofika na ashuke na asimame na kweli ya Mungu, naye Mungu aonekane. Hebu tazama watu wa Mungu wa kale. Kuna mtumishi wa Mungu wa kweli anayeitwa Elija. Aliposimama na miungu ya Baali, miungu ya Baali ilikusanyika yote kwa jumla, ikawa haitazuia mambo iendelee. Lakini Elija akiwa peke yake, Elija akiwa peke yake, miungu ya Baali pamoja na mfalme wakasema Mungu wa Elija ndiye Mungu. Wakasema Mungu wa Elija ndiye Mungu. Pata hili. Walipokusanya wakaahidi Mungu atakayejibu maombi ndiyo Mungu. Ikawa ndivyo itakavyokuwa. Elija hakukataa, akasema wacha na tuone Mungu atakayejibu, na kwa jinsi nyinyi ndiyo wengi, wacha na tulianze na Mungu wenyu. Wakakusanyika, wakaimba, wakasifu, wakapiga vinanda na vinumbi, wakapiga drum sets zao za wakati ule, wakapiga vinumbi, lakini Mungu wao hakusikia. Mpaka mtu wa Mungu akawaenjoy, akawaelezea naenda ikawa Mungu wenyu amelala usingizi mnono wa fofofo, inafaa mumpigie nduru na mbija ili muone kama ataamuka. Wakampigia mpaka nduru ili waone kama ataamuka, bali hakuamka. Akawaambia, je, sio hivyo tu, inafaa hata mjaribu kujikatakata ili aone kujikosa kwenyu ili amsikie. Kaambia tuendelee basi. Mungu wangu ni Mungu ujibu, ni Mungu uthibitisha amejibu. Ningeomba sasa muendelee kuimwagia madhabahu yangu maji na msimwage hata mara moja, mwageni mingi. Wanaume wenye vifua kubwa kubwa wakachota maji na mitungi. Hata hawakukumbuka kwao nyumbani hawachotangi, ni bibi zao wanachota. Siku hiyo hawakukumbuka, walikumbuka baada ya kuchoka sana na kuona haifui dafu. Wakamwaga, wakanyonyesha ile madhabahu kabisa. Wakasema tumetosheka sasa, akisha moto.
Elija akasema neno moja tu, Mungu wangu, Mungu ishie milele, Mungu muumba mbingu na nchi, muumba wa vyote, wacha na watu hawa wajue wewe ndiye Mungu peke yako. Wacha na wajue ni wewe tu unastahili kuabudiwa. Wacha na siku ya leo ujithibitishe, ujidhihirishe ya kwamba wewe ndiyo Mungu. Akimalizapo hapo moto ikaanguka kama umeme. Mungu wa Elija akaonekana. What do I want to tell you? Watu wa Mungu wa kweli wanapofika, watu wa miungu ya mbali na miungu bandia utoweka, utoweka, nakwambia utoweka. Wakifika watumishi wa kweli, watumishi bandia na miungu yao utoweka wote. Mungu wa Danieli alipofika, Mfalme Dario hakuwa na sauti ingine, kwa sababu alikuwa amejaribu na miungu yake ya dhahabu. Askari wake walikuwa pale, baraza lake la mawaziri lilikuwa pale, likiwa ndio legal advisors wake. Wakachuchwa na Mungu wa Elija, kwa sababu mtu wa kweli wa Mungu amefika. Walipoona simba wamenyani na Danieli, wakasema Mungu wa Danieli ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Na sheria ikabadilishwa. Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa katika taifa lile. Bwana asifiwe. Sijui, na swali langu ni hili: watumishi wa kweli watakaoambia Masimeoni wa leo, poteleeni mbali pamoja na fedha zenyu, tubaki na Mungu wetu, watatoka wapi? Peturi atakayetoa sauti kwa Simeoni atatoka wapi? Aambie Simeoni, potelea mbali pamoja na fedha zako. Usidhanie karama ya Mungu ununuliwe kwa mali. Itatoka wapi? Watumishi wa kweli ambaye hawatadanganya hata viongozi, ati wewe ni Mungu amekutuma na hajatuma, watatoka wapi? Wapendwa, Bwana asifiwe. Amen. Akaendea akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungo wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu. Moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Bwana atukuzwe. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Moyo wako ni moyo wa kiburi. Moyo wako ni moyo wa maringo. Ni moyo wa kujivuna. Ni moyo ambao wataka kujionyeshana wewe ndiye katika taifa nzima. Lakini sisi kwa Mungu wetu ni wanyenyekevu na wapole, kwa sababu tumwachia utawala wake. Bwana asifiwe.
Akaendelea kumwambia huna fungu, hata huna sehemu katika jambo hili la kuwekea watu mikono wapokee Roho Mtakatifu. Huna fungu, huna sehemu hata kidogo, kwa sababu moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana ili kama yamkini usamehewa fikira hii ya moyo wako. Meciria macio moru urekerwo, hoya urekerwo. Akubadilishe hiyo nia mbaya, akubadilishe hiyo mawazo mabaya, hiyo mawazo maovu. Wacha na tukirimishwe katika hali ya kumwandamia, kumtumikia, kumheshimu. Mioyo yao ni kama nyongo, iko na uchungu. Mbona mchungaji Martin akaja juzi na kanisa linajaa? Wivu yatoka wapi? Na kwako kwa nyumba hawatatoshea, kwangu kwa nyumba hawatatoshea. Wakitoshea kwa nyumba ya Mungu, makosa iko wapi? Uchungu yatoka wapi? Moyo ulio kama nyongo watoka wapi? Wengine wakiokoka, wengine wakijiunga na hiyo ushirika yenyu, uchungu watoka wapi? Ati alikuja ndio anaimbisha nyimbo, sasa zinatoka sauti ingine inaweza toa mpaka nyoka kwa pango bwana. Yatoka wapi uchungu? Si aimbe, si anaimbia ule unaimbia hata wewe, si anasifu ule unasifu, si anahubiri ule unahubiri. Uliambiwa hutalipwa, malipo ni uzima wa milele, na utapata, nitapata na yeye apate, na tunaambiwa tuwalete ndiposa wapate pamoja nasi, kwa sababu wokovu ni wetu na watu wetu. Mbona tuwawache nje? Simeoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo hayo yote mliosema hata moja. Ameona hatari mbele yake. Neno hili limempata, akamwambia niombeeni nyinyi, nyinyi ndiye anasikiaga. Hata yeye ameona, amejua uye Mungu huwasikia. Niombeeni msamaha nyinyi wenyewe. Na kwa sababu ya masaa ningetaka tukimbie. Na niko na dakika kama 5 hivi, na ningetaka upate kujua hili jambo, usije ukaseme maroho haipo. Maroho maovu yapo na utenda mambo inakaa kama drama, kama sarakasi ambaye huelewi, unaona kama ni ukweli. Lazima uwe chapu, uwe umejaa neno ndani yako. Ukisoma waraka wa Matendo ya Mitume 16:16 inasema hivi, in the book of Acts 16 verse 16, 16, 16, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Hebu pata hili, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kuna pahali amedanganya? Si ameongea ukweli? Yeye Ako na pepo wa kuugua, lakini anafuata Paulo na mitume wengine, anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu na wanahubiria watu njia ya wokovu. Kuna uongo hapo? Watu hawa ni watumishi wa Mungu, si wanahubiria watu njia ya wokovu? Na usisahau ni pepo, ako na pepo na ndio anaongea. Kwa hivyo lazima ujihami. Ndiposa hebu one, kwa sababu kulikuwa na watu wamejihami na neno. Akamfuata Paulo akisema, mstari wa 18 anasema akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mutoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Aligundua hii ni pepo. Baada ya siku nyingi, kila siku akiwaona, anatoa sauti, watumishi wa Mungu aliye hai, wanaoelekeza watu njia ya wokovu. Paulo akaigundua akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akakemea hiyo leo na akaambia hiyo pepo, toka, mtoke. Na saa ile ile ikamtoka. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Imagine watu wa kinyongo walio na roho kama nyongo, kwa sababu tamaa zao ni fedha inayoletwa na huu ambao wameugua. Wamekasirika kwa ule mtu kuponywa, wamekasirika kwa ule mtu sasa atalete faida. Hawana hadi ya afya yake, hawana haja naye. Haja yao ni mapato inayopatikana kumpitia. Je, swali ninaloliuliza, Petro atatoka wapi siku hizi tuliyoko, atakaoambia hawa watu potelea mbali na fedha zenyu na tubaki na Mungu wetu anayetawala, anayejidhihirisha, anayejithibitisha na mwenye vyote. Hiyo inayotuangusha kwa mtihani, sisi tuwe watiifu na uone tutaipokea kwa sababu tuipata kwake. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tuko pamoja. Ni nani ataambia Simeoni potelea mbali? We have to stand firm. Tuseme ni Mungu. Tuseme ni Mungu. We mpendwa, we mtazamaji, wote ule, simama hima. Sema potelea mbali pamoja na fedha yako, na Mungu abaki akiwa Mungu na atende akiwa Mungu, kwa sababu hasaidiwi. Bwana atukuzwe. Tukifanya hayo, tutakuwa watu wameshinda, tutakuwa watu ambao wamepata mwelekeo, tutakuwa watu ambaye wameenda sana, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatujali, ni Mungu anayetushughulikia. Hatuna shida. Shida ni sisi twajibadika. Wapendwa, tukijuana Mungu shida zetu zimeisha. Bora tu tujuane na Mungu, bora tu tujuane na Mungu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kwa sababu twadanganyika, twadanganyika na twadanganyika kwa njia ya kihorera. Mapato Hupatikana kwa njia ya Mungu na Mungu kubariki watu wake. Katika waraka wa Second Chronicles 6:15, I think so, yes. Second Chronicle 6:15. Yes, ni Second Chronicles 6:15 inasema, uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, naam, ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Huo Mungu kwa sababu ahadi zake ni za kweli, atakutimizia, atanitimizia, kwa sababu ni ahadi, si uganga wala uchawi, bali ni ahadi. Ambia Mungu tu, wacha nilibaki na nilisimame juu ya ahadi zako. Nitasimama juu ya ahadi zako. I will stand in the promises of God. Na siwaachili. Ne Mungu anayekutimizia. Si uganga, si uchawi. Waganga na wachawi wapotelee mbali na fedha zao. Wapotelee mbali na fedha zao. Uchungu na hata mioyo iliyo kama nyongo inayojaa uovu, wagojee hukumu yake. Bali sisi tutafuata Mungu wa kweli. Na wacha nikwambie mpendwa, na nikurudie hii. Wakati watumishi wa Mungu wa kweli wanapofika, watumishi bandia hujitenga. Kiswahili yao huishia hapo, mambo yao huishia hapo, wanasahaulikia hapo, kwa sababu watumishi wa Mungu wanapofika, wawaziri tu, things changes, mambo hubadilika, inawabadilisha hata na wao hawataki lingine. Simeoni alisema hata mimi nataka huu Mungu wetu, hata akabatizwa akiwa na nia mbaya, ikaendelea kugundulika mpaka kaambia potelea mbali, kaambia niombeeni kwa Mungu huo, isinipate jambo hata moja kati ya yale mumenena, isinipate. Bwana asifiwe. Nasi wacha tuombe Mungu ili tusimame hima katika ukweli yake Mungu. Wapendwa, na tusimame kama Petro, tusije tukanazwa, tusije tukashikwa mateka, tusije tukafanywa wafungwa wa uovu kama Simeoni alikuwa katika kifungo cha uovu. Kuna wengine wanaishi maisha ya kifungo cha uovu, kumuondoa hapo ni shida. Yeye hata wakati ako peke yake anawazia maovu, hata akiwa mbele za watu wengine anawazia maovu, kwa sababu ako katika chini ya kifungo cha uovu. Isionekane ndani yetu, bali sisi tuwe na mioyo mikunjufu na minyoofu inayoelekea kwake Bwana. Bwana asifiwe. Si Mungu wa neema, Mungu wa ushindi awabariki. Mungu anayetushindania, Mungu aliye mwaminifu, Mungu aliye mtakatifu, Mungu ambaye ametuleta umbali huu hapo tumefika, na pahali anapotupeleka na twaidhamini kwake, lazima atatufikisha, lazima atatufikisha, kwa sababu ni mwaminifu, ni mtakatifu. Mungu wa neema awabariki, Mungu wa ushindi awabariki na awashindanie yote katika jina na damu ya Yesu Kristo. Asante kwa Bwana. Wote watazamaji na wasikilizaji, tubarikiweni sana. Na mnamo siku ya leo, siku kama ya Jumapili saa 1:30 tu pamoja nanyi, na tutaendelea hivyo hivyo.
Katika jina ya Yesu Kristo.